Kujikakamua na kuuza sera za serikali kikamilifu. Kimani Ichung'wah na Aaron Cheruiyot walielezea haja ya mawaziri kufika bungeni ili kujibu maswali mbalimbali ili kuhakikisha wanafahamu fika masuala yanayomhangaisha mwananchi na jinsi ya kuangazia changamoto za miradi ya serikali. Ian Keitani na taarifa hii kwa kina.
Baada ya wabunge mnamo Machi mwaka jana kufanya marekebisho kwenye sheria za bunge, marekebisho hayo yakihitaji mawaziri kufika bungeni kujibu maswali kuhusiana na wizara zao. Baadhi ya mawaziri wamefika bungeni mara si moja, huku wengine wakisusia vikao hivyo. Hii leo kwenye mkutano wa mawaziri na maafisa tofauti serikalini, kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah amewataka mawaziri kutumia fursa ya kufika bungeni ipasavyo, huku akionekana kumsuta waziri wa mawasiliano Eliud Owalo kwa kutofika bungeni kuelezea yanayojiri kwenye wizara yake.
Our cabinet secretaries, every time you find an opportunity to come and answer to a question or to a statement requested by a member of parliament, please take that time as also an opportunity to espouse on government policy. And maybe, for instance, I don't know, CS Eliud Owalo has not been there, for instance. If you get an opportunity to answer to a question, take that opportunity to also challenge us as members of parliament to also be a bit quick in pushing through government agenda, especially something like the ICT hubs.
Ichung'wah akisisitiza umuhimu wa vikao hivyo, amedokeza kuwa kufika bungeni sio fursa tu ya kuzungumza na wabunge, bali kuelezea taifa miradi tofauti ya serikali kwenye wizara zao.
And by speaking to members of parliament from the floor of the house, you will also have an opportunity to speak to the country at a prime time when many Kenyans are watching. And I'm happy cabinet secretaries like the Honorable Kipchumba Murkomen has done very well in taking advantage of even very difficult questions.
Aidha, Rais William Ruto akiwataka wabunge kupitisha mswada kuhusiana na ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Ichung'wah na mwenzake wa Seneti Aaron Cheruiyot wameahidi kuhakikisha kuwa mswada huo unapitishwa na kuwa sheria.
Your Excellency, we also have the national government administration laws that are also bound to come to the assembly this session. Also, the NADCO report, our affordable housing bill, which, Your Excellency, I'm happy to report we began debate last week on Thursday, so that we are able to conclude with that debate and be able to process the bill forward to the Senate so that they're able to advertise it by Friday, do their public participation, and we get a new affordable housing bill before the next payroll.
We are anxiously awaiting the housing bill, which the Honorable Ichung'wah has spoken about. Once our colleagues in the Assembly conclude on it, we will definitely consider it.
Ian Keitani, Look Up TV.